Kwa undani. Moja, mimi nafikiri Chadema ni moja ya vyama ambavyo ina instruments very powerful katika kusimamia migogoro yake. Katiba ya Chadema ni very detailed, kanuni zake ziko very detailed, ina miongozo mbalimbali mingi sana. Chadema ina kanuni inayoshughulikia masuala ya rushwa. Kwa hiyo kwa uzoefu wangu, ukitumia instruments zote hizo, Chadema iko kwenye level moja hiyo hiyo na CCM katika kujisimamia. Moja ambayo labda ni tofauti na ni kitu ambacho CCM inakiringia mara nyingi, CCM imejenga capacity ya kusimamia migogoro yake, hata kama ni migogoro ambayo inahitaji hatua zichukuliwe. Hukuti mara nyingi watu wanaadhibiana, watu wanachukuliwa hatua ya kufukuzwa na kadhalika ndani ya Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo mara nyingi tunasema ina documents nyingi za kusimamia lakini hazitumiki. Kwa hiyo wanazi ignore kwa maslahi ya kulinda chama chao. Wanakwepa sana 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 chama kuvurugika, watu kugawanyika, hasa kipindi cha uchaguzi. Nadhani kuna kitu cha kujifunza pale. Chadema kwa upande mwingine, kama alivyosema hapa, ni kweli wakati ule wa migogoro kama ya Arusha ilifika mahali hatukuogopa kuchukua hatua hata kama ilimaanisha kufukuza wale madiwani wote wa Arusha, tuliwafukuza wote, na ile ilitu strengthen kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nadhani niseme kuna vitu vya kuangalia, lakini kitu kikubwa pia ambacho tujifunze, chama kinapoanza kuwa kubwa kwa mara ya kwanza ni lazima ipitie kwenye moto kama huu ambayo inapitia sasa. Ikivuka hatua hii, nadhani Chadema itaimarika zaidi. Mimi naiona challenge zipo, yako mengi ambayo yanahitajika kufanyika katika hatua kama hii ya sasa, lakini ni challenges ambazo ni sawa na chuma. Kama umekaa na wale wahunzi wanaotengeneza visu, mikuki na nini, unajua kabisa kwamba ili mkuki au jembe litengenezwe au hata shoka zinazotengenezwa na wahunzi wetu wa vijijini, ni lazima chuma kile kwanza kiwekwe kwenye moto mkali sana, na kutokana na moto huo kikitoka pale na kikapewa shape yake stahiki, kinatoka pale kinakuwa chuma imara sana. Kwa hiyo mimi nadhani ni tatizo la muda. Ni lazima tupitie hatua kama hii kama process of growth. Kwa hiyo tusione ni vibaya sana. Hata CCM huko nyuma walipitia hatua hii, wako tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, wabunge wa CCM na viongozi mbalimbali waliwahi kufukuzwa. Kina mzee Mwakitwange walifukuzwa, tena walifukuzwa bila hata procedure wakati mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani ni process of growth ambayo tunaipitia sasa hivi. Tukiweza kuhimili hii mikiki mikiki ya process hii, nadhani chama kitaimarika. Na tutakipima Chadema kwa jinsi itakavyoweza kustahimili migogoro mikubwa kama hii ya sasa.